الأمانة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات Allah وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة Allah وبركاته. Tumekuwa tukizungumzia juu ya maudhui alqulubu thalathatu aqsamin, nyoyo za binadamu zimegawanyika katika sehemu tatu. Hatoki mwanadamu ila moyo wake utakuwa katika moja ya sehemu tatu hizi. Kuna moyo unaitwa qalbun salim, moyo uliosalimika, haukupotezwa na shetani, uko katika hali ya salama. Na kuna moyo qalbun maridhun, moyo ulio mgonjwa, unaugua. Na katika maradhi haya imegawanyika sehemu mbili, kuna maradhu nifaq na kuna maradhu shahwa. Katika ugonjwa wa moyo yanapatikana maradhi ya unafiki na kuna maradhi ya matamanio. Na moyo wa aina ya tatu qalbun mayit, ni moyo ambao umeshakufa. Ajitahidi kila Muislamu katika sehemu hizi tatu apiganie kwenye qalbun salim, moyo uliosalimika. Asikubali kushindwa na shetani akakaa kwenye qalbun marid, moyo unaougua. Ni hatari sana maradhi hayo, hususan maradhi ya unafiki au maradhi ya matamanio, yote mabaya. Ama kwenye qalbun mayit, huko ndo kabisa Muislamu ajitahidi asianguke. Huko ni kwa hala kwa makafiri. Makafiri ndo ambao nyoyo zao zinakuwa zimekufa. Katika moyo wenye maradhi tumekuwa tukizungumzia mfano wake juu ya mtu aliyekuwa haimpiti takbira ya kuhirimia nyuma ya mtume wa Mwenyezi Mungu katika swala, haimpiti. Lakini kumbe katika moyo wake mtu huyu siku zote hizi anaswali nyuma ya mtume, moyo wake ni mgonjwa, anaugua. Na katika maradhi aliyokuwa nayo ilikuwa ni maradhi ya unafiki. Na Mwenyezi Mungu kawaida yake, mwendo wake, dasturi yake, anasema ma kana Allahu liyadhara almu'minina, kabisa hawe Mwenyezi Mungu mwenye kuwaacha waumini, ala ma antum alayhi, juu ya ile hali ambayo nyinyi mnayo juu yake. Hawaachii Mwenyezi Mungu waumini wajione hivyo kila siku. Pengine kuna watu waongo ndani ya jamii, basi Mwenyezi Mungu ana kawaida yake, Hatta yamiza alkhabitha, mpaka siku moja atapambanua kumtoa aliye mbaya min at-tayyibi, kutokana na aliye mzuri. Lazima atamtoa, atasababisha Mwenyezi Mungu sababu yoyote ile, jambo liwe dogo au kubwa, basi linatosha kumtoa mtu akajulikana kumbe huyu siye. Na muda mrefu alikuwa amejitumbukiza kwa waumini, na waumini wakihesabu kuwa ni mwenzao. Na kawaida ya pili, wama kana Allahu liyutli'akum ala alghaibi, na wala hawi Mwenyezi Mungu mwenye kukuonyesheni mambo ya siri, isipokuwa atamuonyesha Mwenyezi Mungu siri zake, illa man irtada min rasulin, isipokuwa yule ambaye ameridhiwa katika mtume, atapewa mambo ya ghaibu, iwe ni ishara kwamba yeye anoyajua ni mtume. Hiyo ndiyo hali. Basi Thalaba miaka na miaka yuko nyuma ya mtume. Mtume akifunga swala kwa takbira kuhirimia, yuko nyuma yake na yeye Allahu akbar. Lakab aliyopewa na kupangwa jina ilikuwa umaarufu wake Hamamatul Masjid, njiwa wa msikitini. Lakini hajesha bado binadamu. Hata ukijiona uko misikitini unafanya kheri, omba kila wakati, kila siku, Mwenyezi Mungu akupe uzuri wa mwisho. Omba upate husni khatima, uzuri wa mwisho. Kuanza mwanzo si kitu, mambo yote kumalizika, yatamalizika vipi? Wangapi walioanza vizuri na mwisho ukawa mbaya, na wengine walianza vibaya vibaya, lakini hatimaye wakatengenea dakika za mwisho. Basi bora ya hao walioanza vibaya lakini mwisho wakamalizikia vizuri, kuliko kuanza vizuri mwanzo halafu mambo yakaharibika dakika za mwisho. Kilichomfanya Thalaba aachane na kukaa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa kuhirimia swala, asiweko tena nyuma yake, kilichomfanya ni mtihani wa mali. Innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni mtihani kwenu enyi binadamu. Kilichomfanya atoweke asionekane misikitini, si katika swala ya Ijumaa wala jamaa, ni mali. Sasa na garagara majangwani, na kwanza akiswali huko huko, na baadaye ikawa vipindi vinampita huko huko jangwani. Yote hayo ni 9 la 10 wakati ilipokuja amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kupelekewa wakusanyaji wa zaka, kwa kutakiwa kwenye mali yake itoke haki maalum aliyoipanga Mwenyezi Mungu. Jawabu yake sasa ikabidi itokeze ile nifaki ambayo ilikuwa ni ugonjwa anao muda mrefu kwenye moyo wake. Kauli yake ilikuwa qul li sahibika, nenda kamwambie huyo mwenzio. Kwanza cheo cha mtume akakiangusha, akamfanya sahaba na sio rasul. Angalau angeliheshimu kidogo tu, angemwambia qul li rasulillahi, nenda kamwambie mtume wa Mungu. Lakini qul li sahibika, sema mwambie mwenzako, an laisa lilislami zaka, sitambui mimi kama katika Uislamu kuna zaka. Nikijuacho mimi makafiri ndo wanaambiwa watoe jizya, kodi ya kichwa, lakini naingia na habari ya zaka hakuna. Na mimi si kafiri, hata nitoe jizya. Nenda zako, kasema naye mwenzio, mwambie. Jawabu hii kwa hakika ndiyo iliyomghadhibisha Mwenyezi Mungu. Tahadhar na kujibu jawabu mbaya za ufidhuli wakati unapoelekezwa katika mambo mema. Wakitokezea wenzako wakawa wanakunasihi, bora uswali, bora uoe, bora hivi, bora hivi, jawabu zako na ziwe nzuri, angalau uwe na jawabu za kutia moyo. Lakini habari ya kumwambia mtu kaburi lako na kaburi langu mbalimbali, habari ya kumwambia anakotaka ufanye mema, ukenda peponi usishike mkono, ingia peke yako. Haya mambo haya huenda yakamghadhibisha Mwenyezi Mungu na akatoa uamuzi wa moja kwa moja kwamba wewe min ashabi nari, na hakuna mlango tena wa kuleta toba na ikakubaliwa. Ma qimatu dunia, dunia ina kima gani hata imwachishe mtu kukaa katika ibada? Kwani kima chake dunia ni nini? Kitu gani dunia? Dunia ina kawaida moja, idha halat au halat, wakati inapopamba ikampa mtu nini sifa nzuri, pale pale dunia ina tabia moja, au halat, inapaka matope. Itakupamba vizuri, itakupa uso vizuri, lakini mara utaonekana ushaingia kwenye tope. Katika yale yale ulionayo, zile zile pesa utaona zinakufikisha mwahala hujapata kufika. Utajishtukia unafanya mambo hujapata kuyafanya. Kilichokusababisha ni kwamba sasa una pesa. Basi dunia idha halat, wakati inapopamba, au halat, hutia matope. Wa idha ainat, na wakati inapowivisha dunia ikakupa vitu vilivyowiva, nat, mara inakunyang'anya na inakupa vibichi vibichi visivyolika vibaya vibaya. Wa kam min kusurin tubna, majumba mangapi mangapi ya ghorofa yaliyojengwa, wama tubna, na kumbe hayakujengwa. Wa kam min maridhin, wangapi wangapi wagonjwa, udna, tuliokagua kwa kuwatizamia watakufa sasa hivi au khalafu. Wama udna, na kumbe tumeendelea kuwakagua miaka na miaka, wakabaki duniani na wale wazima wa afya wakaondoka ghafla. Wa kam min malikin, wangapi wangapi katika wafalme, rufiat lahu alamatin, mfalme ananyanyuliwa alama zake kwamba keshaapishwa na sasa hivi ataanza kazi. Falamma ala, alipokaa tu juu ya kiti cha enzi tayari kutawala, mata, akafa pale pale. Hii ndiyo hali ya dunia ilivyo. Kullu man alaiha fanin, kila kilichoko juu yake ardhi kitamalizika. Ndo dunia ilivyo. Jambo gani linamwachisha mtu ibada hali ya kuwa kitu chenyewe kitamalizika? Jambo gani litakalomfukuzisha mtu katika rehma za Mwenyezi Mungu ilhali hayo anayokimbilia yatamalizika? Wayabqa wajhu rabbika, na itakayobaki ni dhati ya Mola wako Dhul Jalali wal Ikram, mwenye utukufu na heshima kubwa. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wako wanakadhibu, katika neema za Mola wenu nyinyi makundi mawili, majini na binadamu, mwaikadhibisha kuwa haitokani na yeye au neema hiyo Mwenyezi Mungu haiwezi kuifanya. Yasaluhu man fi samawati wal ardi, yeye Mwenyezi Mungu wanamuomba Viumbe walioko mbinguni na walioko ardhini. Kula yaumin, kila siku Mwenyezi Mungu muogope. Huwa fi sha'nin, yeye yuko katika jambo, anaendelea na mambo mengine ni katika walimwengu na mengine ni katika ulimwengu wenyewe. Na wewe binadamu bado Mwenyezi Mungu hajesha kukutengeneza, yumo kukufinyanga, anakuumba umba bado, madhali uhai hujafa, hujijui kama utabaki na miguu yako yote miwili mpaka kufa kwako, au utaanza kukuponyoka mmoja au utakuponyoka yote mawili. Hujijui kama utakuwa na macho yako mpaka siku ya kuondoka duniani, au Mwenyezi Mungu atachukua macho akuzuilie kuona. Kula yaumin huwa fi sha'nin, kila siku Mwenyezi Mungu yuko katika jambo analifanya. Muogope sana Mwenyezi Mungu, na siku zote uwe unamuomba akupe uzuri wa mwisho. Kula yaumin, kila siku na kila wakati, huwa fi sha'nin, Mwenyezi Mungu yuko katika jambo analishughulikia kuhusu wewe na walimwengu wenzio, na unajulikana yaliyomo ndani ya moyo wako, mazuri na mabaya. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema inna quluba bani adama jami'an, hakika nyoyo za wanadamu zote, fi usbu'aini min asabi'i rahman, ziko katika vidole viwili katika vidole vya Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi. Anavijua mwenyewe vidole hivyo vipi vilivyo. Kakalbin wahidin, nyoyo zote ni kama moyo mmoja, haumtaabishi Mwenyezi Mungu, haumhangaishi, na anazijua zote. Yusarrifuha, anazigeuza Mwenyezi Mungu kaifa yashau, namna apendavyo. Jioni mtu anakuwa mu'min, ikifika magharibi kisha badilika, kisha kuwa namna nyingine, aidha kafir au munafik. Na yule uliyomuona asi miaka na miaka, dakika ya mwisho anakubadilikia ghafla, anatengenea. Nyoyo ziko katika usbuaini min asabi'i rrahmani kakalbin wahidin yuqallibuha kaifa yashau au yusarrifuha kaifa yashau. Mwenyezi Mungu anazigeuza na kuzipindua atakavyo mwenyewe. Mtu huyu kakaa nyuma ya mtume, takbira ya kuhirimia haimkosi nyuma ya mtume. Huwezi kuamini mashikio yako unayosikia kwamba anaweza akafanya kama haya aliyofanya huyu watu waliokuwa wakiishi naye mtume, kwa sababu wakati ule mtu anaogopa lolote atakalolifanya, Qur'ani inashuka itamtaja, itambainisha uongo wake na ukweli wake. Ilikuwa aya zinashuka. Basi ilikuwa si rahisi kwa Muislamu yani ambaye anaishi kwa mtume pale, si rahisi kutenda uovu wote. Watu wote walikuwa wakitetemeka. Aya zikishuka, kila mmoja anasema leo sijui nani zamu yake kutajwa na Qur'ani leo, wakiogopa sana masahaba. Lakini imetokezea kwa huyu, na yote haya ambayo yamemkumba huyu na mambo ambayo yanawakumba walimwengu kila siku, sababu yake kubwa alkhawfu min almustaqbal, maradhu alkhawfi min almustaqbal, ni ugonjwa wa kuogopea usoni kutotokea nini. Haya ni maradhi ambayo kila Muislamu lazima ameipata, japokuwa athari kidogo ya kuogopea ogopea mustakbali wake, yeye na wanawe watakuwaje. Haya ni maradhi ambayo kila Muislamu anakuwa nayo. Kila binadamu anaoitwa binadamu, akili yake inafanya kazi barabara, atakuwa nao ugonjwa huu wa kuogopea mustakbali. Inshallah Tutaona huko mbele tunakokwenda namna gani mtume wa Mwenyezi Mungu anavyoyatibu maradhi haya ya kuogopea mustakbali. Anayatibu kwa vizuri sana, anayatibu kwa hodari sana, na dawa hiyo huwezi kuipata katika saidalia yoyote, kwenye famasi yoyote iliyoko duniani, ila unapata pahala pamoja kwa mtume wa Mwenyezi Mungu peke yake. Ukenda katika famasi yoyote, madawa yanayouzwa siyo ya kutibu maradhi hayo ya kuogopea mustakbal. Kule utapewa dawa za malaria, utapewa dawa za pumu, utapewa dawa za sukari, utapewa dawa za mishipa, utapewa dawa za macho, utapewa dawa za kuhusu mwili wa binadamu. Lakini kuna maradhi tunayougua binadamu, dawa yake haiwezi kupatikana ila kwenye Qur'ani al-Karim, au awe mtume wa Mwenyezi Mungu anakupa matibabu hayo. Maradhi mabaya sana yatakayomkumba mwanadamu ya kuogopea mustakbali, mambo ya usoni, watoto wangu watakaa wapi, nyumba nilizo nazo ngapi mimi, zitawatosha hawa? Anaogopa mtu. Na wakati mwingine anakuwa na hofu hata ya kuzaa, anaogopa kuzaa kwake, anaambiwa azae kwa mpangilio. Kwa ajili gani? Kubwa linaloogopwa, atawalisha nini watoto wale pindi wakimzidi. Watu wanaghafilika kabisa na Mwenyezi Mungu, kila mmoja anakwenda mbio na maradhi ya kuogopea mustakbal yamemtawalia kwenye kifua chake. Hasikii, haoni, anafanya ya kuyafanya duniani, anahangaika kwa ajili ya mustakbali wake, mustakbali ambao kaukadiria hapa tu, ule mwingine wa kesho akhira hata humuoni kushughulika nao, wala hajaupa kipaumbele. Hayo ni maradhi makubwa katika maradhi ya nyoyo zinapougua. Ayuha alikhwatu almu'minuna, innal quluba, hakika nyoyo zimegawanyika thalathatu aqsamin, kwenye vifungu vitatu. Qalbun salim, kuna moyo uliosalimika mzima, haukuathirika kabisa. Katika moyo uliosalimika bora zaidi kuliko zote ni moyo wa mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wake peke yake, hauwezi kulinganishwa na mwingine. Kifuatiacho hapo ni kwamba kuna qalbun maridhun, moyo wenye kuugua, na hayo maradhi yamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna maradhu nifaqi na kuna maradhu shahwa, maradhi ya unafiki na kuna maradhi ya matamanio. Na moyo wa aina ya tatu, qalbun mayitin, ni moyo wa mtu ambaye umekufa. Hizi ni aina tatu za nyoyo. Kila wakati upekue moyo wako, upeleleze na ujiulize, kwa hivi nilivyo mimi, moyo wangu ninaupa katika nafasi gani? Katika nyoyo tatu, huu moyo wangu huu unaweza kuwa salimu, huu umesalimika huu? Mbona basi kama umesalimika unakwenda kwa mpiga ramli? Huwezi kuamini harusi yako wala ya mwanao, ila ukaivute nyumba, uitafute salama ya harusi ile, basi hapo moyo wako unaugua tena, unaugua maradhi mabaya, unaugua maradhi ya unafiki. Unafiki ndo nini? Unafiki ni kutokuamini aya za Mwenyezi Mungu. Unadhihirisha mbele ya Waislamu wenzio mazuri ya Kiislamu, lakini kilichomo ndani ya moyo wako mna kitu kibaya cha kuto kukubali aya za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametangaza waziwazi, alimul ghaibi washahada, alimul ghaibi, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi wa siri. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hamdhihirishi ghaibu yake yoyote kiumbe, Illa, isipokuwa labda man irtada min rasulin, katika wale walioridhiwa katika mitume, ndo Mwenyezi Mungu huwapa baadhi ya mambo ya siri ili iwe ni alama ya utume wao. Mwingine hawezi kuwa na siri. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi inayoweza kujua nini itafanya kesho. Wama tadri nafsun, na hakuna nafsi inayotambua biayi ardhin tamut, kwenye upande gani wa ardhi itakufia, hakuna inayojua. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu peke yake, alimun khabir, yeye ndo mjuzi mwenye habari. Sasa kama moyo wako uko salama, mbona unawaendea hawa wakujulishe salama ya harusi yako? Mbona wanakupa saa za kufunga akdi na unazikubali na unawacheleweshea watu mambo yao, hutokezi pale kwenye akdi mpaka wakati uliopewa na mpiga ramli uingie. Moyo kama huo hauko salama, unaugua tena maradhi mabaya. Tukimuuliza huyu aliyetoweka, na lazima ana wengine wengi walio mfano wake yeye, limadha la tusalli, kwa nini umeharibikia ukubwani? Kwa nini umeacha kusali? Kwa nini hupo tena nyuma ya mtume akitoa takbira kuirimia, wewe hupo tena? Limadha tarakta salata waraa sayyidi lmursalina, kwa nini ukaiwacha swala nyuma ya bwana wa mitume? Umebahatika uko nyuma ya mtume. Vipi khushui yako inavyokuwa uko nyuma ya mtume, anavyorukuu, anavyosujudu, uko nyuma yake, namna anavyoisoma Qur'ani unaisikiliza kutoka kwenye kinywa kitakatifu cha mtume. Vipi unaacha wewe fursa kama hiyo? Ar-rasulu yasalu, mtume akapata kuulizia ulizia habari zake bwana huyu. Aina hamamatul masjid, yuko wapi yule njiwa wetu wa msikitini? Mtume hajapata kuingia msikitini akamkosa bwana huyo kwamba hayupo. Kila akiingia yeye ndio wa mwanzo kumsabahi mtume na kuamkiana naye. Ar-rasulu yasalu hadha sual al-murr, mtume analiuliza suala hili chungu, suala la kuumiza. Aina hamamatul masjid, yuko wapi njiwa wa msikitini? Labda umekerwa na Waislamu, labda limetokea jambo limekuudhi. Sasa wewe kuondoka msikitini sio dawa, sio dawa, ni kubaki pale msikitini. Hata wakitaka kusema masemo gani watu itaanguka, lakini yuko msikitini hatoki. Lakini yeye baada ya kupata mbili tatu pesa akaamua kuondoka msikitini. Anapita akisukumwa na wanyama, ananuka kuliko ngawa. Kukoga kwake kuna mushkili sasa, nafasi ya kutia maji mwilini hana, siku mbili ya kufua nguo ndo kabisa. Jawabu itakayosemwa, kwa kuwa mtume ni mpanga jina, lakabu yake akawa ni Hamama, njiwa, basi jawabu utaambiwa tarat, ameruka njiwa. Tarat hamamatul masjid, amesharuka njiwa msikitini. Limadha, kwa nini karuka? Laitaha tarat ila a'la, laiti angeruka kuelekea juu ingelikuwa bora, maana angesafiri kutoka hapa kwenda kwengine na angebaki juu ya miti. Lakini mruko aloruka Thalaba, innaha, hakika njiwa huyo, inhadarat, ameporomoka, ila asfal, kuelekea chini. Innaha qussat ajnihatuha, hakika yeye Amenyonyolewa mabawa yake, fatamaraghat, matokeo yake hakuweza kuruka tena, akagaragara fi tini dunia, katika udongo wa dunia, wa dhulumati lmada, na katika viza vya uchafu katika dunia, anagaragara duniani. Hakuruka kuelekea juu, ameporomoka kwenda chini, kwa sababu amenyonyolewa mbawa njiwa huyo. Ayuha alikhwatu almu'minuna, inna al-imama Tirmidhi, jamani sikilizeni vizuri sana jambo hili, jambo la kukaa ukatosheka hapo ulipo, huna wasiwasi. Kusali unasali, kufunga unafunga, Qur'ani unasoma, ukajiona Muislamu safi kabisa, hushughuliki na kutafuta nyongeza ya imani yako. Hutafuti kutafuta kwa Mwenyezi Mungu kuna kitu gani cha kuongezea imani yangu. Humtafuti mtume wa Mungu anakwambia nini kuizirisha imani yako. Mtume wako anakwambia usitosheke na ulipo, jaddid imanakum, ifanyeni kuwa madhubuti imani yenu isilegelege. Bi la ilaha illa Allah, kwa kusoma tauhidi, nini maana ya la ilaha illa Allah, itakuongezea imani zaidi. Usijiweke tu hivi hivi, utakuja kupuruchuka mpuruchuko aliopuruchuka Thalaba. Pengine hujaona pesa ndo ukakaa misikitini, hujaona wala hujakamata kitita ukahesabu kibunda hivi, hujaona bado. Kama umekamata vijilaki viwili vitatu basi, hujapata kuona. Siku utakayokamatishwa maburungutu ya manoti, wenzako barazani hawatakuona tena, na msikitini utaonekana tena. Itakuwa wewe na dunia na dunia na wewe. Muombe Mwenyezi Mungu akusie, anaweza kufanya hivyo, lakini sura ya mtume hawezi kuichukua, kazuiliwa. Mtume kalindwa, sura yake kuigwa na shetani, kalindwa. Basi Imamu Tirmidhi kamwona mtume usingizini, fabaada an alqa salama ala rasulillah, basi mara baada ya kutoa salamu juu ya mtume Mwenyezi Mungu, qala lahu sayyiduna almustafa, bwana wetu mteuliwa wa kupewa ujumbe wa mwisho, alimuuliza Imamu Tirmidhi akamwambia, ya Tirmidhiyu, ewe Tirmidhi, ayu shay'in tashku, jambo gani wewe unalishitaki? Ayu shay'in tashku, ni jambo gani wewe unalishitaki? Yani takhafu, yani ayu shay'in takhsha, kitu gani unakiogopa katika dunia yako wewe, katika uhai wako, nini unaogopa? Qala Imamu Tirmidhi akajibu kwa mujibu mtume usingizini, ashku, kama kuna kitu ninakiogopa mimi, sua alkhatimati, naogopa ubaya wa mwisho wangu, mwisho mbaya ndo naogopa. Haogopi Tirmidhi wanawe watakaaje duniani akiondoka yeye. Waumini hawaogopi habari hiyo, wamebobea katika tauhidi, wanajua Mwenyezi Mungu yupo aliyowaleta na atawahifadhi tu, na kila mja haondoki duniani ila baada ya kumalizika riziki yake ndo anaondoka. Lakini kama yupo riziki bado itaendelea kuwepo. Akhsha, naogopa mimi sua alkhatimati, ubaya wa mwisho. Ya Rasulullah, imamun ahadul aimati sittati, ni mmoja kati ya imamu sita, Alladhina, maimamu ambao lahum kutubun, wana vitabu vya kukusanya fil ahadithi, katika hadithi za Mtume. Mtume sasa anazungumza naye usingizini, kama kwamba anampa heko na kumpa tunza ya tabu aliyopata ya kukusanya mafunzo ya Mtume katika mambo ya hadithi. Tirmidhi kafanya kazi kubwa. Sasa anataka kupewa tunza na Mtume, na anaambiwa ayu shay'in tashku, jambo gani wewe unalisikitikia? Wakana al-Imam Tirmidhi, na wakati huo Imam Tirmidhi rajulan, alikuwa tayari ni mtu ambaye makfufa albasari, macho yake yameshapotea. Bimaana, kwa maana annahu shamalahu, lishamkusanya yeye qaulu sayyidina, tamko la bwana wetu Muhammadin, riwayatun anillah, aliposimulia bwana mtume kutokana na maneno ya Mwenyezi Mungu, hadithi al-Qudsi al-Jalil, kwa Mwenyezi Mungu amesema, idha btalaitu abdi, mimi nitakapomjaribu mja wangu, bifaqdi habibataihi, kwa kupoteza vipenzi viwili avipendavyo, yani ainaihi, katika kitu anachokipenda sana mtu katika mwili wake ni macho yake mawili. Basi fasabara, akasubiri mja huyo. Mwenyezi Mungu anasema lam ajid lahu jazaan, mimi sioni kwa mtu huyo malipo mengine anayostahiki duna aljanna, isipokuwa pepo. Sioni malipo mengine. Lam ajid lahu jazaan illa aljanna la siwahu, hakuna malipo mengine. Ya Jibrilu, ewe Jibril, ma jazau abdi, nini kilipo cha mja wangu, idha akhadhtu minhu ainaihi, nitakapomchukulia macho yake mawili, fasabara, kisha akasubiri. Jibril, malaika wangu, unajua umewahi kuchungulia lauhi mahfudh ukaona? Qala Jibrilu, Jibril kastahi kutoa jawabu, kamwambia mola wake, anta a'lamu ya rabbi, wewe ndo ujuae e Mola. Faqala lahu Allah, Mwenyezi Mungu akamwambia, lam ajid lahu jazaan, sioni malipo mengine kwa mtu mnamuendelea kuona duniani naye akasubiri, illa an-nadhara, isipokuwa kuangalia ila wajhi, kwenye uso wangu siku ya Kiyama, katika watu wa peponi, wasukna fi jiwari, na kuishi karibu na mimi jirani yangu. Wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo zitang'ara kwa sababu ya kuangalia upande wa Mola wao. Ya Tirmidhiyu, Mtume anamuuliza Tirmidhi, ayu shay'in takhsha, jambo gani aliogopa? Qala, akajibu, ya Rasulullah, mimi ninaogopa akhsha sua alkhatimati, naogopa ubaya wa mwisho, mwisho wangu kumalizikia vibaya, naogopa hilo. Tazama watu, mtu kama Tirmidhi anaogopa asije akabadilika. Mtu kama Tirmidhi, seuze nini na wewe? Mimi na wewe ni mbabi aula kuogopa kuja kufikwa na mtihani katika dunia. Pengine mtu hajaona mali, pengine mtu hajaona mwanamke bado, pengine mwanamke hajaona mwanamume bado akafikirika naye, pengine mtu hajatawala bado akapata ukubwa akawa ni mtawala, hajapata cheo bado, akija akitawala, hapo ndo mtihani wake, hapo hapo chafika, anaharibikiwa, anakuwa na ubaya kabisa wa mwisho. Anapoogopa Tirmidhi uzuri wa mwisho, faqala lahu sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume akamwambia, kama unaogopa sua alkhatima, nakupa dawa ikamati kwa faida yako na faida ya Waislamu wenzio. Akthir, fanya wingi min kauli, katika maneno haya yafuatayo, kila mara sema maneno hayo, hata Unaposali kwenye sijida yako yote, ya Hayyu ya Qayyum, ewe uliye hai, ewe uliyesimama mwenyewe kwa dhati yako, birahmatika astaghithu, mimi kwa rehema zako mnaomba msaada, mnaomba nusra. Dawa ya kuogopa sual khatima, kithirisha maneno haya uwe unayatamka kila wakati. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Bado tutakuwa tukiendelea kuzungumziana habari ya vigawanyiko vitatu vya moyo katika darsa zitakazokuja baadaye insha Allah. Qalbun salim wa qalbun maridhun wa qalbun mayitin. Jiulize wewe kwa vile unavyojiona, unavyoishi, namna gani dini yako ulionayo, jiulize ni moyo gani ulionao wewe. Unao qalbun salim au uko katika qalbun maridhi, moyo unaugua, au moyo wako ushakufa? Jiulize hivyo. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن عين لا تدمع ومن ذنب لا يغفر، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى Allah على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. العالمين. يا رب يا رب يا ستار العيوب استر عيوبنا. يا رب يا رب يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا. يا رب يا رب يا مفرج الكروب تول أمرنا وأحسن خلاصنا وفك أسرنا. اللهم اختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. اجعل جمعنا هذا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم أوردنا حوض نبينا وانفعنا بشفاعته. اللهم اسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. آمين آمين. وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله Allah بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. جزى Allah عنا محمدا Khayra ma jaza nabiyan an ummati wa rasulan an qaumi. Faya ayuha al-ikhwatu al-mu'minun, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah. Ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo natakiwa niusie nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Tuko katika mteremko sasa, tukiwa tunateremka kwenye kilima ambacho tulikipanda tukakaa katikati yake, na sasa tunashuka moja kwa moja cha kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na siku tulizonazo sasa ni siku za mikakati, siku za kupania, siku za kuacha maskhara yote na kulitafuta jambo tukufu ambalo Mwenyezi Mungu amelitangaza limo katika kumi hilo. Kama miongoni mwetu kuna watu tokea mwanzo wamekaa stable, si mchana si usiku, wako makini katika kutumia siku tukufu hizi, alhamdulillah, na waendelee hapo walipo, wasije wakaregeza kamba dakika za mwisho, waogope mwisho mbaya. Siku zote ogopa sual khatima. Na kama mtu alikuwa yuko kati na kati, baadhi ya wakati anafanya mazuri, baadhi ya wakati anapiga mwereka na shetani anamkojolea katika mashikio yake kwa kumlaza mpaka jua litoke. Yoyote aliyelazwa mpaka jua litoke, jua shetani amekojoa katika mashikio yake. Hivyo ni vita kakutangazia shetani, na wewe vile vile mtangazie vita. Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana lakum aduun, hakika ya shetani kwenu ni adui, fattakhidhuhu aduwa, msimfanye rafiki, mfanyeni na yeye kuwa ni adui vile vile. Uadui wake yeye ni mkubwa mno. Innama yad'u hizbahu, hakika si vingine isipokuwa anawaita wanachama wake, liyakunu min ashabi sair, ili wende wakawe katika watu wa kuishi motoni. Shindana naye, kama kakupiga mwereka baadhi ya siku, kakuachisha qiyamu leili baadhi ya siku, kakuachisha sala ya alfajiri jamaa, shindana naye katika kumi hili, sema ima fa ima. Haidhuru ulale mchana upumzike kama huna mambo ya lazima, lakini kwenye kumi hili shindana naye, pigana naye vita. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallama kana, alikuwa mtume Mwenyezi Mungu mwenyewe, yuqidhu ahlahu, anawaamsha watu wake nyumbani. Yeye mwenyewe anapania na kuwaamsha wakeze na kila aliyemlazimu na nyumba, hamwachi kulala mpaka asubuhi. Katika siku hizi mchana anaingia msikitini kwenye itikafu, hakuna linalomtoa humo, labda jambo la dharura kubwa. Usiku anawaamsha mpaka na watu wake wa nyumbani kwa ajili ya ibada, utumishi wa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hapa ndio unaonyesha waziwazi mapenzi ulionayo kwa Mwenyezi Mungu, na unaonyesha kiko kitu unakitaka kitukufu amekitangaza Mwenyezi Mungu. Unasema na mimi nimo katika orodha ambao wanataka kupata matukufu hayo. Tuko katika mteremko sasa, na mteremko ndio mteremko. Ulipokuwa unapanda ulikuwa unapanda kwa uzito uzito taratibu, lakini sasa unateremka, kuteremka, unateremka kwa spidi kubwa.
Mara utashtukia yale uliyokuwa ukihesabu. Ramadhani kesho kutwa jamani, bado miezi mitatu tu, Rajabu tayari hiyo. Halafu ukahesabu kesho kutwa, halafu ukahesabu leo ya mshaka, kisha baadaye ukajishtukia humo ndani yake, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa umo katika kutazamia kuteremka kilima, na sasa hivi tutahesabu tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani wiki iliyopita. Ijumaa inayokuja itakuwa ni Ijumaa pengine ya mwisho, pengine inaonekana kwamba wiki sasa hivi ni ya mwisho. Sasa mambo yanatiririka, siku zinakwenda kwa spidi kubwa, na tukiwa katika ile maudhui ya kujiuliza Muislamu uko katika moyo wa aina gani, miongoni mwa nyoyo tatu: qalbun salim wa qalbun marid wa qalbun mayitun. Wewe unajihesabu katika moyo gani? Usijipendelee, kaa kitako ujiulize mwendo wako wa ibada ni kwamba wewe mwenyewe unaujua vizuri. Bali insanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu juu ya nafsi yake anajijua, anajiona. Walau alqa maadhira, japokuwa atakuwa akijitupia nyudhuru za uongo, za kujidanganya, za kujipa moyo, lakini spidi yake ya kwenda kwa Mola wake anaijua kwamba ni spidi ambayo ina uvivu mwingi ndani yake, ni spidi ambayo isiyoridhisha, ni spidi ambayo imekosa taaluma ya tauhidi, ni spidi ambayo anafata watu wanakwenda vipi na yeye anakwenda kwa mujibu wa watu, hahangaiki yeye mwenyewe kumtafuta Mwenyezi Mungu anamwambia nini. Tukimrejea yule Thalaba mwenye moyo wa maradhi, na maradhi yamegawanyika sehemu mbili, kuna maradhi ya unafiki na kuna maradhi ya shahwa, maradhi ya matamanio. Lipi lililomtoa likamwachisha kusali nyuma ya mtume akihirimia kwamba alikuwa, lipi lilimwachisha? Ni kwamba moyo wake ukiugua toka zamani, na Mwenyezi Mungu akataka autokezeshe ajulikane kwa dua ya yeye mwenyewe kumwambia mtume, niombee dua nipate mali. Ilikuwa ndo balaa lake lile. Na sisi miongoni mwetu hatujaona hizo pesa, na sisi miongoni mwetu hatujalipata lile la kutufitinisha likatutoa katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tutahadhar sana, na siku zote ogopa uzuri, ogopa ubaya wa mwisho. Uzuri upendelee na uwe unauomba, uombe sana. Imamu Tirmidhi huyo anapata nafasi ya kuonana na mtume wa Mungu usingizini. Nafasi hiyo kwako Muislamu ukiipata ni jauhari kubwa. Wenzetu kina Imamu Ahmad bin Hanbali, laqad kana al-Imamu Ahmad bin Hanbali radhiyallahu anhu yaqul, Ahmad bin Hanbali kwa kisema, ma min lailatin, hakuna usiku wowote ambao nimtuha, mimi nimeulala, illa isipokuwa katika usiku huo, waraaitu rasulallahi, nimemuona mtume wa Mungu, fiha, katika usiku huo. Ahmad bin Hanbali akiitwa imamul jihadi, imamu wa jihadi. Kama kuna watu wanapigania jihadi, Ahmad bin Hanbali anaweza kuwa ni imamu wao. Cheo hichi kakipata wakati gani? Mtu mzima ana miaka zaidi ya 60. Wamemlazimisha wafalme akubali itikadi ya kuwa Qur'ani makhluq, Qur'ani imeumbwa kama viumbe wengine. Ahmad bin Hanbali kaambia ila hilo, Qur'ani Mimi ninaitakidi kalamullahi alqadim, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ya tangu na tangu, la shabih, hayana mshabaha. Sisi binadamu tukisema tumepewa harfu za kutamkia maneno hayo, harfu za Kiarabu 28, lakini yale maneno yenyewe ni maneno ya Mwenyezi Mungu, la shabihi, hayana mshabaha. Sisi tunatamkiana kufahamu tu nini maana yake. Qur'ani siwezi kusema makhluk, anakataa bin Hanbal, bali Qur'ani kalamullahi alqadim. We waliotawala wakati huo itikadi yao ndio hiyo, wakamtandika imamu mtu mzima mbele ya wanafunzi wake viboko, kapigwa viboko, kapigwa viboko mpaka miujiza ikapatikana katika sehemu hiyo. Hakuacha kutandikwa mpaka lilipotokea jambo kubwa. Alikuja akakaa uchi, ile saruni yake ikaja ikakaa upande, au shuka yake ikabidi pale yuko uchi. Basi kwenye ardhi ilitoka mikono miwili ina umbo la kibinadamu, ikachukua shuka ikaifunika ile. Hapo mpigaji akaona do pakubwa hapa sasa pakubwa, akaacha kumpiga. Imamu kazimia, anachukuliwa kita kita machera na wanafunzi wake, anapelekwa kupumzika. Nafasi aliyoipata ni kuonana na mtume wa Mungu. Kila akilala anasema anaonana naye. Kisha akasema bin Hanbali, walau ni mtu na laiti kama mimi kwa siku moja nimelala lailatan, usiku wowote, walam ara fiha, na nikawa sikumuona katika usiku huo Rasulullahi, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, latahamtu, ningelijituhumu, lazima ningelijiona mimi, latahamtu nafsi, ningelituhumu nafsi yangu, biannani munafiqun, kwamba mimi nishakuwa mnafik. Kwa nini usiku huu sikutembelewa na mtume wa Mungu tukazungumza? Bila shaka mnafik wa hali ya juu. Hivi ndivyo alivyokuwa akijichaji Imam Ahmad bin Hanbali. Hajapata usiku kuulala ila mtume wa Mungu anakuja kuzungumza naye. Tirmidhi alipoulizwa na mtume usingizini, ayu shay'in tashku, jambo gani wewe unaliogopa au unalisikitikia? Kama utapewa nafasi uombe, kitu gani unakiogopa katika uhai wako? Tirmidhi hakusema ninaogopa nyumba yangu, hakusema ninaogopea wanangu, hakusema ninaogopea chochote cha kidunia, ila aliogopa kuharibikiwa na matendo mema katika siku zake za mwisho, na wakati huo macho yake yashampotea. Anasema hivyo, alisema akhafu, naogopa suu alkhatima, ubaya wa kumalizikia mimi katika maisha yangu. Nani anaogopa suu alkhatima katika maisha yake? Si watu wengi wanaogopea hivyo. Ile ni maradhi, anakuwa anaogopa mustakbal, mambo ya usoni yatakuwaje. Kwa hivyo mbio nyingi anakwenda kujiwekea akiba, maana anaogopea siku za usoni atatumia nini, atakaa katika nyumba gani, wanawe watakuwa na maisha gani. Sio khatima, hapana, anaogopea mtu mustakbal. Hayo ni maradhi makubwa katika ugonjwa wa moyo. Katika sehemu tatu za moyo, qalbun salim, qalbun maridh, qalbun mayit. Basi nyoyo zinaugua maradhi haya ya kuogopea mustakbal, ambayo ni maradhi makubwa mno kumwandama binadamu, kuogopa mustakbal. Dunia nzima inaogopa mustakbal. Kila mkosefu wa imani anaogopa mustakbal. Ndio maana ukasikia nyimbo zinakwimba, mbiu ya mgambo inapigwa, uzazi wa mpangilio. Kinaogopewa nini? Mustakbal.
Atawalisha nini? Taifa halitoweza kuchukua jukumu la kuwalisha watu ambao wamekuwa ni wengi. Kwani watakuwa wengi vipi binadamu duniani? Na hali ya kuwa mletaji yupo, wanaletwa kwa kiwango maalumu ambacho hakina makosa. Hawaji wenyewe, isipokuwa kama kutakuwa na uzaliwaji wa watoto nje ya ndoa, naam, naam, watashinda. Kutakuwa na ujaji wa ovyo, maana mtu na mkewe mwisho ni wake wane, inshallah ana wake wane. Average ya kuwaleta watu duniani, kama atakuwa mkewe mzazi na yeye mwenyewe ni mzazi, basi kila mwaka wastani ni mtoto mmoja. Ikitokezea wawili kwa mwanamke mmoja, inakuwa ni jambo kidogo limekwenda kinyume hivi, na kidogo walimwengu wanaanza kuzungumza fulani kazaa pacha. Ikitokezea kuja watatu kwa mwanamke mmoja, inakuwa ni jambo la kupigwa picha na kuchukuliwa shooting kwenye television na kutolewa kama ni news, habari ya ulimwengu, kuna mtu kazaa watatu, na hivyo watu watokezee kumsaidia. Ikitokezea watoto wanne kama hivyo, inakuwa ni maajabu katika maajabu ya kidunia. Kawaida mwanamke mmoja mwaka mmoja ni mtoto mmoja. Hakadha, haya ndio maisha ya ndoa yalivyo. Lakini kinyume cha ndoa, yule ambaye ni mjane, wiki hii ameweka mtoto kwenye tumbo la mwanamke fulani. Alipomuona hali yake inambadilikia yule mwanamke, yuko katika hali dhaifu, anatapikiana, yuko katika hali dhaifu, hamwezi tena mwanamume katika shughuli za ndoa, wala hapendezi tena, anaharibika sura yake na kila kitu chake, hata maji ya kunywa hayapiti kwa namna ya uchukuaji wake ulivyo. Anamkimbia, anatafuta pahala pa kuistarehesha nafsi yake sasa. Kwa hivyo wiki ya pili ikitokezea bahati ya kukutana na mwanamke mwingine, huenda na yeye tayari akampa mzigo ule. Yale yale aliyoyakimbia kwa mwanamke wa mwanzo atayakimbia kwa mwanamke wa pili. Sasa wiki ya tatu anakwenda pengine, na kwa bahati anaweka mtoto mwingine pale. Basi matokeo yake kwa mwezi mmoja, yule mjane anaweza kuleta hatari duniani ya kuwaleta watoto watatu mpaka wanne katika mwezi mmoja. Lakini yule wa ndoa mwaka mmoja mtoto mmoja ndo kiwango cha wastani. Yeye mwezi mmoja watoto watatu mpaka wanne, kila wiki mtoto mathalan, au pengine zaidi ya hapo. Kuna watu wanaitwa haulali nje, kwa maana ya kila siku lazima yawe katika shughuli hiyo. Pengine kila tolala naye kwa kucha ile anamwekea mzigo, na yumkin kabisa, inamkinika yeye na guest house na guest house na yeye, na kila siku lazima amkashifu mwingine. Matokeo yake viumbe watakuja katika mpango usiowekwa na Allah, watakuja watoto kinyume, watakuwa wengi lazima, na watakapozaliwa wanazikosa huduma za baba yao. Yule anawakimbia wake wote ambao kazaa nao, anakimbia, hana haja na kuchukua mzigo ule wa kulea, kupeleka skuli, kufanyaje, kulipia maziwa, hana haja nao. Matokeo yake mwanamke yule kama atakuwa si katili na yeye wa kumbiginya yule mtoto ili asilie mbali, aendelee na uzuri wake wa kupepea dunia, kama atakuwa moyo wake umemkataza, kuua haiwezekani, akiamua kwamba hii ni riziki Mwenyezi Mungu amenipa, basi anaanza sasa kutafuta mbinu na bidii za kumtafutia maisha bora yule mwanawe. Hawezi kuyapata pengine ila amtafute mwingine mshikaji amsaidie maisha yale.
Matokeo yake ni kwamba uchafu unazidi duniani na watoto wanaletwa bila ya mpango maalum duniani, nasabu zao zimekorogeka. Hawa